Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hapa tuko katika msikiti wa Mandhry, tuko Mombasa hapa na tuko na Sheikh Said Abdurrahman Khitami na pia tuko na ndugu yetu Haidar hapa, na kama kawaida tukipambana na mashekhe wetu huwa twapenda watupe naswaha ili tupate kufaidika kwa naswaha kama zile.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Alhamdulillah binicmatihi tatimu salihat. Tuko hapa msikiti ambao kwamba ni wa zamani sana unaojulikana katika tarehe, ingawa kuna misikiti mingine imetangulia, lakini hunu pia huhesabiwa katika msikiti ambao kwamba ilioswaliwa na mababu na mababu mpaka tukaja sisi. Alhamdulillah, tumemaliza mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba ilikuwa tukiungoja kwa hamu, na leo umepita kama upepo. Maulana Al-Habshi alikuwa akituambia laita shi'ri manil maqbul minna fanuhanni'ahu wa laita shi'ri manil matrud minna fanu'azzia. Natamani nimjue nani aliyokubaliwa tumpe hongera, akaswali tahajjud, akasoma juzu Qurani, thawabu moja kwa harufu moja kwa thawabu 70, na Qurani ina harufu 300,000 na sasa wewe ukiwa utakhtimisha kila wiki, kila wengine kukhtimisha siku tatu, wengine wiki, wengine mwezi, kila mmoja na uwezo wake, lakini utakuwa umepata thawabu nyingi sana. Kisha sema natamani nimjue mtu ambaye kwamba amefukuzwa katika ukumbi wa Mungu kwa kutopokelewa, kukubaliwa somo yake, huyu tumpe taazia, taazia kubwa tena zaidi ya kufiliwa, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba hakirudi isipokuwa umeandikiwa kukipata. Ramadhani haimaliziki, tumalizikao sisi. Sasa masikitiko makubwa ni yale ya Mtume Muhammad aliponena, bauda man adraka Ramadhan falam yughfar lah, alosema Jibril akaitikia amin ni Mtume Muhammad. Sasa ni hatari ikiwa mtu ataingia kwenye mazoea mazuri ya kusoma Qur'ani, ya kujifundisha kutoa sadaka, ya kujifundisha subra, ya kujifundisha, maanake aya ilivyokuja kwenye somo imefunga la'allakum tattaqun, mupate kumcha Mungu. Sio huenda mtamcha, mkifunga kisawa sawa zikafungika. Kuna wengine ufunga, maanake somo ina daraja, kuna daraja ya kukula na kutokunwa peke yake. Hii ni daraja ya watu wote waweza kuipata wengi, hata wao sio Waislamu pia ujaribu jaribu wakafunga bila kula kunwa. Na ngumu zaidi ya husus ni ile kuzuia viungo vako, mikono, mato, mdomo, tumbo lisingie jambo lolote la haramu. Hii ni ngumu na si wengi wanaopasi katika mtihani huu. Ngumu zaidi ile kuwaza pia, usiwaze machafu, usiwaze utafuturu nini, usiwaze. Hii ndio ngumu zaidi, na sidhani kama ulimwengu wetu kama tuna watu kama hawa, na ikiwa wako ni wachache mno. Hii grupu ya pili ndio ukipigana utafaulu. Sasa jitukulie mizani, wewe umeketi mwezi mzima bila ya kula bila ya kunwa, vipi huwaje wewe baada ya Ramadhani ukarudi kwenye mazoea yako mabaya, mazoea ambayo kwamba yana ushetani, maanake yule ibilisi amefungwa. Sasa unapofungua Ramadhani siku ya mwisho ile, na ile siku ya mwisho ndio usiku mkubwa kuganyizwa. Kama wafanyikazi siku ya kupokea mshahara wanakuwa na furaha nyingi. Kwa hivyo na mwenye kufunga ule usiku wa mwisho anakuwa na furaha nyingi, kwa sababu ndio siku yake kupawa mathawabu yake. Na Mwenyezi Mungu amali tatu hakuzitaja thawabu zake, moja ni kufunga, asema asomu li wa ana ajzi bi, somu ni yangu na nitailipa. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sasa umetanganya subra na kufunga, malipo yake huwa makubwa sana, na kusameheana, watu wakasameheana wakiwa wameteta, wakisameheana malipo yao makubwa sana. Na wewe ukasababisha wakapatana, una mathawabu nyingi sana kubwa sana. Kwa hivyo Hii ni clip ama huu ujumbe tuwafikishia kwanza sisi wenye kunena, sio twasema kwa tutaingia kwenye lima takuluna ma la tafalun, kwa nini mwasema ambao hamuyafanyi? Kwa hivyo na sisi pia tujikumbusha, na sisi wanadamu tuna matamanio, tuna fikra, tuna akili. Kwa hivyo ndugu zetu, yasikitisha sana watu wamefanya Ramadhani pia ni kama mwezi wa pare, wengine kwa kitembea sana. Jamaa kwambia utembeza uji wenyewe uko tumboni, lakini watembezwa tu barabarani. Watu wamepigana, masikitiko makubwa, ni aibu. Mmoja katika mbosi wetu Waislamu alitukubali sisi watu wakubwa, akasema leo jua kali namna hii, alafu watu wanaketi na ndaa na kiu. Hawa Waislamu ni watu wakubwa. Ukiangalia hata watoto wadogo, hasa safari watoto wadogo wengi wamefunga, watoto miaka 5, miaka 6. Pengine mtoto miaka 6 7 ameata siku moja tu Ramadhani nzima au siku mbili. Nguonesha kuwa vijana pia wamefundishwa imani, lakini matatizo makubwa vijana hawakufundishwa kwenda madarasani, hawakufundishwa kwenda kwenye tarawehe, tarawehe na swali watu wazima. Na Ramadhani kila ikiendelea ndio zidi kuwa mzito na ina malipo makubwa. Maanake mwanzo ni rahma, kisha ni maghfira, kisha ni kuwatoa huru na moto, mwisho kumi la mwisho. Sasa lile kumi la kuwatoa huru na moto watu wamelifanya ndio kumi la kutafuta nguo, ya kutafuta zaka, ya kutembea, ya kulala sana, ya kupumzika sana. Baadhi tushukuru ngawa waswali zile qiyamu leili ama tahajjud. Tushukuru baadhi ya misikiti watu waenda kuswali mabarobaro. Lakini pia kuna walakini, mtu aweza kwenda kuswali tahajjud, pengine akamwata mume wake akamwaga kule stizai, sasa mimi nenda kwenye tahajjud bana, tutaonana baadaye. Pengine mume haridhiki kamwe, nenda basi tutaonana. Huku ameata kitanda chake na starehe, ambapo tahajjud ya kitandani ni kubwa zaidi kuliko tahajjud ya msikitini. Lakini watu kutoelewa na kutosoma dini, basi watu wajifanyia watakalo. Kitu kikubwa watu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Kitu kikubwa vijana zetu tuwasomesheni dini, kwa sababu ulimwengu wetu tulionao tumepangiwa target kubwa ya LGBTQ. Vijana kwa lugha wazi ambapo kwamba tupendi kuitumia ni kwa vijana wawe mashoga, wanawake wawe masago. Sasa hizi ni khito za pangwa, sio kwa za pangwa, zishapangwa kutekelezwa. Sasa ni sisi tu tusimame imara. Tupangiwe kila sampuli ya maovu, uraibu watumaliza vijana wengine kwa hawafungi Ramadhani wa barobaro kwa sababu ya starehe za dunia. Kwa hivyo Abu Shuraim, tukushukuru kwa fursa kama hii uliyoitoa, na pia nazidi kumwombea Mungu ndugu yetu mwalimu mwendani wetu Abu Shuraim. Siku zote binadamu madamu waishi hatopata hatokosa wapinzani, na hii ndio raha ya kuishi pia, sio kwa watu wote kuunga mkono, la wale wanaokupinga wewe ndio wafanye marafiki zako, waoneshe kwa mimi si mtu mbaya. Na Abu Shuraim alhamdulillah, mfano kama uno wanao, kila ukimwona mashallah yateka, yafurahi, hana kinyongo na mtu, hana balaa na mtu, yeye angalia zaidi kama alivyoona Mtume, man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum, mtu ambaye kwamba hatakuwa na hamu na mambo ya Waislamu yanawapata. Waislamu pata mkasa fulani, yeye akimbilia, atatua. Watu wana shida fulani, aingie paka ndani ndani kuangalia haja za Waislamu. Na lau kama ni mtu wa tamaa angekuwa saizi ashakuwa milionia, lakini kwa kuwa ameiweka akhira mbele, ajue mimi haya yote mfanyayo namridhisha Mola wangu na Mtume pamoja na wazee wangu pamoja na walimu wake waliomfundisha. Amesoma Lamu kwa wazee wetu kina Said Hassan na wengineo, na akapata akateka cha kuteka, sasa akitumia. Kwa hivyo tumpeni nguvu sana, tumpeni moyo, tumjue kwa huyu ni mtu afanya kazi nyingi sana. Yeye atamani watu wote wasiwe na tabu, lakini Mungu ashapanga, huyu lazima atakuwa namna hii, huyu atakuwa namna hii. Lakini yeye mashallah juhudi zake ni kubwa sana na twaziona, na hasa ulimwengu wetu wa mtandao tuona yafanyayo, na kila tukimuona twamfurahikia, alhamdulillah, twasema ile masha Allah. Hakuna dua kubwa kama kusema masha Allah. Lolote atakalo ni Mungu ndo anaoipanga. Kwa hivyo naye atufanyia mazuri na Mungu atamzidishia zaidi. Mungu kama ile alisema Mtume, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora ni yule umri wake mrefu, lakini amali ndio mzuri. Kwa hivyo apate umri mrefu na amali zake ziwe ni mzuri.
Ikiwa mwanamke tu amemwokoa jibwa na kiu akaingia peponi, je, ukaokoa wanadamu? Je, ukaiokoa dini? Je, ukaisaidia dini, ukajenga misikiti, hata kama hukujenga wewe lakini ukasababisha wewe msikiti ujengwe, una fadhila kubwa. Nabii Ibrahim aliambiwa na Mwenyezi Mungu, ukimlisha mtu mmoja ni kama kujenga Alkaba. Kwa hivyo ndugu zangu mnaotoa michango, msife moyo. Hizi zote wa matukadimu, kila mtakazotanguliza mtakwenda, bora kuwe na ikhlas. Ikhlas ndio kitu muhimu sana. Wala shetani sikutezee ukafanya ria na nini. Wewe sema mimi nimetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ulimwengu unapokwenda, Waislamu ni muhimu. Wasiokuwa Waislamu wajenga zituo zikubwa zikubwa za ma university, ma college kwa ajili ya kusoma tu waubomoe Uislamu. Sisi leo tuko nyuma, hatuzingatii mambo kama haya. Viongozi wetu wengi wana tamaa. Utaona kila mmoja ameweka maslahi yake mbele, haangalii umma unavyoharibika, umma umetatia. Wanawake ni hawa watembea wazi, wanawake wavaa nguo za kosa adabu, ma TikTok yote yametuharibia mpaka tumeonekana sisi Waislamu ni watu wafujo, ni watu hatuna maana, ni watu hatuna haya, ambapo tukishika dini yetu kama alivyoona Saidna Umar, nahnu qaumun azzana Allahu bilislam, sisi ni watu Uislamu ndio umetutukuza. Tukitafuta utukufu mwingine sio Uislamu tutadhalilika. Sasa ndio hivyo, Waislamu wamewata utukufu wa Uislamu, tumekuwa twadhalilika, twadharauliwa, tuonekana hatuna maana. Mwenzetu akipatikana na matatizo utaona hakuna anayesimama na wewe. Basi ndugu yetu Abu Shuraim nataka tumuombe dua sana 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 tena. Kila mmoja atie nia kwa huyu kijana amejitolea mambo haya, wala hakujitolea kwa tamaa. Ni Mwenyezi Mungu amemtia ilhamu tu atumikie umma, na ajua faida yake, na ajua na mtu akimsaidia mwenzake yupata, mwenye kumuondolea mwenzake matatizo, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuna matatizo mingi atamuondoshea. Angalia raha hiyo. Wewe muondoshee tatizo moja duniani mwenzako, Mungu atakuondoshea matatizo mingi ambayo kwamba haina hesabu siku ya Kiyama. Na hapa nyuma pia tuna ndugu yetu ambaye kwamba Sheikh Haidar, huyu pia ni mtu muhimu kwetu sisi, na ni mtu ambaye kwamba na yeye pia na ajua ulimwengu unapokwenda na hali inapokwenda. Tutamtaka naye atoe nasaha yake mbili tatu. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie tumempata Abu Shuraim kwa kazi yake muhimu anaifanya. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atamjaza, atamlipa. Na kama Sheikh wetu Sheikh Said alivyotangulia kusema, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu pia atamjaza kwa haya maneno machache aliyosema. Na naombea kila, tuombeane sote, Mungu atujalie kila la kheri na tufanye tushikamane pamoja na tujalie tupate imani inshallah, tusaidie umma wetu pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumefurahi kupata kalima ya Sheikh wetu Sheikh Said, na Mwenyezi Mungu ayajalie yote yale aliyozungumza, ayatilie taufiki, yaingie kwenye masikio yetu na yakite kwenye nyoyo zetu inshallah. Na tuendelea pia sisi kumwombea yeye, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe umri tawil, ili aendelee kutuelimisha na kutupa nasaha na kutuongoza. Yeye amesema kwa sisi tuko katika saha ya kusaidia mujtama, lakini twasukumwa na wao. Wao ndio wanatupa hima, wao ndio wanatusukuma. Mwenyezi Mungu awape umri tawil ili waendelee kutusukuma inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.